Kumpa hisia zangu zote, niwahi kumuonesha, lakini blaza mimi nampenda. Yaani nampenda kabisa.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yeah, good morning ladies and gentlemen, popote ulipo, mimi nazungumza hapa ni Tano Official. Nyuma kamera yupo Niga Man. Bana, tupo hapa na kaka yetu ambaye unamuona kwenye screen za Sadi TV. Tunataka tuweze kuzungumza naye maana ametuita. Amesema kwamba ana jambo lake ambalo anataka aweze kutuambia sisi kama wana media. Maana tukichunguza hapo nyuma alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akipambana sana, la leo ameweza kuchomoa chuma mpya hii ambayo tumekalia hapa. Bana, huyu jamaa ni mpambanaji sana ambaye anajituma. Katika vijana ambao wanajituma, basi naye ni mpambanaji kweli kweli. Bana, tuongozane ili kuweza kujua mengi zaidi kuhusiana na kile ambacho ametuandalia kwa siku hii ya leo. Bana, mambo vipi?
Poa.
Kwema.
Safi kabisa.
Labda kwa wale wasiokufahamu wanatamani kujua jina lako na sehemu gani ambayo unapatikana.
Yeah. Mimi kwa majina naitwa Alfani Msabaha. Napatikana hapa kambini.
Ndio.
Napatikana V. Yeah.
Hivi wanajishughulisha na kazi gani?
Mimi kazi yoyote tu, so, mwanaume achague kazi, kazi yoyote itakayopatikana mimi napiga.
Unapiga.
Yeah.
Oh. Hata ukikwambia kwamba leo mimi nataka nikupe kazi kwamba nataka uweze kusafisha choo changu, vipi unafanya hiyo kazi?
Yeah, kwa level hapana, kwa level ya kusafisha choo hapana. Kuna kazi ambazo hata ukiniangalia mimi wewe mwenyewe utasema labda
Hii kazi inakufaa.
huyu hii kazi inanifaa au inifai. Yeah.
Sawa, huwa unashiriki kwenye kanisa gani?
Mimi Roma.
Roman. Oh. Sawa. Kuna kitu ambacho uliweza kutuambia kwenye simu tukawa tumesema bana, kuna siku tutakuja ili tuweze kuzungumza, na hatimaye leo tumebahatika kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na wewe. Labda unaweza ukatuambia kwa sasa hivi maendeleo ya kimaisha kwako yanaendaje kwanza?
Upande wa maendeleo ya maisha taratibu Mungu anasaidia, ila kuna kitu kinaniumiza.
Kinakuumiza.
Ya, kuna kitu ambacho nimekikosa mpaka sasa hivi kinafanya sina furaha kabisa. Ya.
Kitu gani ambacho kinakusababisha ukose furaha wakati una mchuma huu hapa? Unatembelea mchuma sasa hivi. Sio kama sisi, maana so kila mwanaume ambaye anapambana, tunaweza kuwa tunapambana lakini tunazidiana kimaisha, kipato. Lakini wewe unatembelea mchuma ambaye ni wa moto kabisa, afu nasema kwamba kuna kitu kinakuumiza. Labda unaweza ukatuambia ni kitu gani ambacho kinakuumiza?
Ni story ndefu sana ila inabidi tu nielezee. Ya. Mimi bana, sawa, sasa hivi niko vizuri, sio kama zamani. Na chuma ndo hii hapa nimemenya mpya kabisa mnaiona. Lakini kuna kitu nimekikosa ambacho kinanifanya nisiwe na furaha kwa muda mrefu sana mpaka sasa hivi. Kuna mwanamke mmoja nampenda sana. Huyo mwanamke yupo hapa hapa kambini, kwa jina anaitwa Godeliva.
Godeliva.
Mpaka jina
Godeliva huyu unayemjua mimi ambaye ni mwimbaji, aidha kuna Godeliva mwingine?
Godeliva huyu unayemjua.
Labda tuanze hapo hapo. Umesema kwamba kuna kitu ambacho kinakusumbua kwenye moyo wako ambacho kinakusababisha unakosa furaha.
Yeah. Yeah.
Ina maana kwamba upo naye kwenye mahusiano, aidha kuna changamoto, aidha kuna kitu ambacho kipo ndani yenu, kati yenu, ndio maana hauna furaha.
Hayo mahusiano hayo hayo. Nimeyakosa mahusiano na ndio maana sina furaha. Yule binti nilimfuatilia kwa muda mrefu sana, ingawa kwao walikuwa na maisha magumu. Ya, nitokea kumhurumia sana na nyumbani kwao wanaishi wawili, yeye na dada yake. Kwa mara ya kwanza tulikutana ishakuwa muda mrefu, imepita kama mwaka mmoja hivi. Ya, niliwahi kumpa hisia zangu zote, niliwahi kumuonesha, lakini yeye hakuweza kunifikiria. Ya.
Godelive kipindi ambacho alikuwa anaishi kwanza kwao, tuanzie hapo, alikuwa anaishi kwao, maana ikafikia stage akawa ametoka kule kwao akahamia sehemu nyingine. Vipi ndo hapo mlipoanzia kujuana, aidha mlianza kujuana baada ya yeye kuwa ametoka kule kwa mama yake kwenda kukaa kwa dada yake? Maana walitoka wote wakawa wamehamia sehemu yao wenyewe. Labda ulianza kutokea kumpenda kipindi ambacho yupo kwao, aidha kipindi ambacho ashakuwa wanaishi kule wenyewe.
Nianza kumpenda kipindi ambacho alitoka kwao na kuweza kwenda kuishi maisha mengine pembeni na kwao. Yeah.
Sasa inakuwaje wewe ni Mkatoliki na yeye ni Mkristo, sijui anaingia kwenye kanisa la Pefa, unaona eh? Inakuwaje sasa hapo? Je, unaona kwamba kweli itawezekana wewe kuwa naye?
Kiukweli ilikuwa ngumu, lakini mapenzi hisia, kila mtu anajua mapenzi hisia blaza. Hisia zangu zilinipeleka kwake. Mpaka sasa hivi bado sijakata tamaa, bado namsalandia. Na imani one day moja Mungu ata bless, Siku moja atanifikiria.
Ata bless.
Yeah.
Sawa. Sasa ikitokea sasa yeye Mungu mwenyewe amebless kwamba binti amekukubalia, utafanya kitu gani kwake?
Kwanza kabisa
Maana yule binti anahitaji matunzo ndugu yangu.
Ya, naelewa. Kwa level niliyofikia blaza, sikufichi. Mimi na hela sasa hivi. Na hela, na mpango wangu ni kwamba atakapoweza kunikubalia hatuweza kuishi hapa kambini. Yeah. Tamchukua niende kuishi naye Kariakoo, Dar es Salaam. Yeah, huko nimenunua kiwanja, nimejenga. Yeah, nimejenga nyumba nzuri tu. Endapo atakubali basi tutaenda kusurvive maisha huko. Yeah.
Hivi naona Godelive ana bahati kweli, kwa sababu wanaume ambao wanakuja kumtongoza ni watu ambaye kidogo wanazigusa. Ushawahi kufika pale kwao kwanza ukafanya jambo lolote labda la kuweza kumfurahisha ili aweze kupa nafasi ya kuweza kuzungumza naye, aidha kwa upande wako wewe kwenda kumfanyia hata surprise yoyote ili aweze kupa nafasi kwenye moyo wake?
Surprise nishawahi mfanyia so zaidi ya mara mbili mara tatu. Lakini cha kushangaza, nikienda pale kwao naenda na zawadi zangu, nikifika pale ile nampa anachukua anazitupa, azipokei.
Azipokei.
Yeah. Dada yake anakuja anasema sio vizuri, usimfanyie mwenzio hivyo, lakini yeye haelewi. Yeah, basi inaniuma sana. Napiga magoti namwambia tusifanyane hivyo, wote binadamu. Lakini hanielewi kabisa. Naondoka kwao nikiwa nalia, nikiwa mnyonge. Ah, blaza unanikumbusha mbali sana. Tayari blaza, omba yasikukute.
Sawa, hata japokuwa nakukumbusha mbali, lakini wewe ndio umetuambia kwamba unataka uzungumze sasa. Kisa cha wewe kutaka kuzungumza kwenye media ni kwa sababu gani? Labda kuna tatizo yoyote?
Ya, mimi nazungumzia kwa sababu huenda atapata msaada kupitia hao wanaonitazama, wataweza kunisaidia. Unaona? Na marafiki pia wakisikia hii taarifa huenda wanaweza kwenda kumshauri moja mbili tatu. Unaona? Ya.
Sawa, mimi nimependa sana kwa sababu ni mtu ambao unajitolea na yule mtu dada Godelive ni mtu ambaye anahitaji malezi ambao mwanaume mwenyewe anatakiwa au kidogo anagusa kichenji. Unaona, na wewe umesema kwamba hupo tayari kwa kuweza kuhudumia. Unaona? Sawa, unampenda kiasi gani Godelive mwenyewe?
Blaza, mimi nampenda. Yaani nampenda kabisa. Sawa, na laiti yeye angekuwa anajua nilivyompa nafasi kubwa ndani ya moyo wangu. Huenda mpaka leo hii tungekuwa tuko mbali sana. Yeah.
Nipe nafasi, nipe angalau sifa tatu za Mpenzi wako aiza mke wako ambaye unatamani kuwa naye huyo Godelive? Sifa tatu.
Kwanza ni mtulivu, taratibu, na kwa upande wangu mimi ananivutia, sijui kwa wengine, yani kwa upande wangu mimi ananivutia. Ya, ananivutia, ana shape nzuri, sura nzuri, lakini pia kimuonekano wake ananivutia sana. Ya.
Hivi hajawahi kuambia kwamba siku moja twende kanisani kwanza, kanisani kwetu twende tukaingie?
Nakumbuka aliwahi kuniambia, ila nimwambia sio kwa sasa hivi, yani nimkatalia siku hiyo. Nimwambia tutaangalia hapo baadaye. Tutaangalia hapo baadaye, maana sio kirahisi mimi kutoka Roma kuhamia kanisa lenu. Ya. Napaswa wewe ndio uhame kanisa lenu uje Roma ili tuwe wote.
Kwa ina maana kwamba alikuambia kwamba uweze kutoka kwenye kanisa yenu na kuhamia kwenye kanisa yake.
Yeah.
Sasa kama unampenda kwa nini unafeli?
Hiyo sio sababu. Hiyo sio sababu, yeye ana sababu zake. Ana sababu zake za kunisumbua sumbua nini. Na mpaka sasa hivi hajawa na mwelekeo, hata dalili ya kuonyesha kwamba ananipenda hata kidogo aone, yani hamna kabisa. Yeah.
I say. Godelive, Gode, Gode, Gode. Bana, mimi napenda sana kukuita Gode Gode. Bana, mimi napenda sana kwa sababu unajituma. Ni mtu ambaye sometime ukiangalia kwa wanawake ambao wana bahati na wewe humo. Sasa fursa hii hapa, kaka amesema kwamba anahitaji kuishi na wewe, na ukitaka labda hawezi kukutoa hapa na kukupeleka sehemu nyingine, yeye yupo tayari. So kwamba labda ni prank kama jinsi wanavyosema wengine, unaona, lakini yeye kwa jinsi tulivyofuatilia kipindi hicho akawa anatuomba sana sisi kama Sadi TV kwamba tuweze kufanya naye, unaona, tukawa tunapuuzia kwamba inaweza ikawa ni kiki zao, lakini kama anavyodai yeye kwamba sio kiki, labda ni ukweli kabisa ambao
Sio kiki blaza, ni ukweli kabisa. Yaani hiyo ni ukweli kabisa. Sio kiki.
Maana si kuna watu wengine wanakuwa wanafikiria labda ni kiki yenu ambayo mmepanga tu.
Hapana bro. Hayo ni maisha nayoishi mimi kwa kipindi hiki hapa.
Ndio.
Na napitia wakati mgumu sana. Naomba wanisaidie ndugu zangu, mnisaidie.
Ndio.
Ya. Huko mnakopita pita, mnatembea tembea, mkimuona basi mwambieni nampenda sana, nampenda sana. Ya, anipe nafasi ya mwisho. Ya, kama ataweza kunisikiliza.
Sawa bana, shukrani sana kwa muda wako na imani hiyo message imefika. Dada Godelive bana, hiyo hapo ni kwa ajili yako. Kaka amesema kwamba anakuhitaji uweze kuishi naye wewe kama mke wake. Na chochote kile utakachokihitaji basi ataweza kukuhudumia kwa sababu ya kulingana na hali ambayo uko nayo. Ameweza kufukuzia kwa muda mrefu lakini hatimaye hajakupata. Lakini anatamani aweze kuwa na wewe ili waweze kutengeneza maisha yenu. Basi kilicho na mwanzo huwa hakikosi mwisho. Mimi nazungumza hapa ndo Dan Official, nyuma kamera yupo Niga Man. Kwa wale wanatufuatilia wakina Mamilo, wakina Dapriska, wakina Bunga Lolacha, wakina Beliva Chanja, mimi nawapenda sana, big up sana kwa wale ambao wanatufuatilia muda wote na saa yoyote. Dondosha comment yako hapo, utaweza kuisoma kwa muda wote na saa yoyote. Message hiyo hapo imekufikia. Kaka yetu Alfani amesema kwamba anaweza kukuhudumia kuanzia mwanzo hadi mwisho, na yupo tayari kwa kubeba majukumu ambayo upo nayo, maana unahitaji kusaidiwa. Kwa hiyo kuna mtu ambaye ameshajitolea kwamba anahitaji kuishi na wewe. Kama alivyokufukuzia kwa muda mrefu, basi uweze kumpa nafasi kwenye moyo wako ili muweze kutengeneza ya kwenu. Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho, maana inayokuja hii ana fresh zaidi. Bye bye.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.